Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu tuanzie pale nchini Ujerumani ambapo tunakutana na rais huyu hapa William Ruto ambaye ametetea rekodi ya uongozi wake wa miaka miwili. Wanasema rais wa Kenya William Ruto ametetea rekodi yake ya miaka miwili madarakani akisema kwamba hakuna serikali ya nchi hiyo ambayo imewahi kuweka mikakati madhubuti ya kuendeleza Kenya kuliko hii ambayo anaiongoza yeye. Rais huyo amesema hayo kwenye mahojiano maalum na idhaa ya Kiswahili ya DW ambayo imefanyika mjini Berlin wakati alipofanya ziara siku mbili nchini Ujerumani wiki iliyopita. Ruto alikuwa mjini Berlin kushiriki tamasha la wananchi wa Ujerumani la Bürgerfest ambalo huandaliwa kila mwaka na ofisi ya rais wa Ujerumani pamoja na kutia saini mkataba ambao utawezesha maelfu ya Wakenya wenye ujuzi kupata nafasi za kazi nchini Ujerumani. Akizungumzia malalamiko ya umma juu ya gharama kubwa za maisha pamoja na ukosefu wa ajira, Ruto amesema kwamba rekodi ya serikali yake haina mpinzani, akijinadi kwamba tangu alipoingia madarakani ameweka mikakati ya makusudi kabisa ya kushughulikia changamoto ambazo zinazozikabili taifa hilo la Afrika. Hakuna serikali nyingine ambayo imewahi kuwa na changamoto kama niliyokuwa nayo mimi. Cha kwanza, mpango wa ujenzi wa makazi ya gharama nafuu tayari umetengeneza nafasi za ajira 160,000. Nafasi za kazi zitokanazo na teknolojia ya digitali ni 140,000, amesema Rais Ruto, na kuorodhesha kwamba mipango mingine kadhaa ambayo anasisitiza kwamba inasaidia kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira nchini mwake. Rais Ruto vile vile ameutetea mkataba ambao ametia saini siku ya Jumamosi iliyopita na Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani akisema kwamba utaongeza nafasi za kazi kwa vijana wa Kenya. Kulingana na kiongozi huyo, anasema mkataba huo utawawezesha wafanyakazi wenye ujuzi mkubwa na wakati kupata nafasi za ajira nchini Ujerumani. Amezitaja baadhi ya kada ambazo zitakazonufaika kuwa ni pamoja na sekta ya afya, elimu pamoja na fani za uhandisi pamoja na ufundi. Akijibu hoja ya baadhi ya wanasiasa na vijana wa Kenya ambao wanaokosoa mpango huo, Rais Ruto amesema kwamba hakuna kijana Mkenya ambaye atalazimishwa kwenda mahala popote. Wale ambao tutawasaidia kupata nafasi za ajira Kenya, hilo litakuwa ni chaguo letu la kwanza, lakini hatutawazuia vijana wa Kenya ambao azima yao ni kufanya kazi nje ya Kenya. Baadhi ya wanasiasa pamoja na wananchi ambao wametumia mitandao ya kijamii mwishoni mwa juma kukosoa uamuzi wa serikali ya Ruto ya kutia saini mkataba huo, wakisema jukumu la serikali ni kutengeneza fursa za ajira ndani ya nchi hiyo badala ya kutafuta fursa hizo katika mataifa ya kigeni. Ruto amesema pamoja na juhudi ambazo serikali yake inachukua, itakuwa ni vigumu kumalizia tatizo la ukosefu wa ajira nchini Kenya, na ndiyo maana mikataba kama hiyo ambayo ametia saini na Ujerumani ni muhimu. Takwimu za nchi hiyo zinaonyesha zaidi ya vijana wenye ujuzi milioni 1 huingia kwenye soko la ajira kila mwaka, kiwango ambacho ni kikubwa ikilinganishwa na uwezo wa uchumi wake. Takwimu katika taasisi ya Statista ya nchini Ujerumani zimeonyesha ukosefu wa ajira unaongezeka nchini Kenya na utafikia asilimia 7.5 mwaka wa 2027 kutoka asilimia 6.3 hivi sasa. Kwenye mahojiano na DW, kiongozi huyo wa Kenya pia amegusia masuala mengine kadhaa ikiwemo ni hali jumla ya kisiasa katika nchi hiyo. Itakumbukwa serikali yake ilikabiliwa na wimbi kubwa la maandamano ya umma mnamo mwezi Juni na kupinga mipango yake ya kikodi ambayo yalilazimisha kuondoa bungeni mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2024/25. Amesema pamoja na maandamano yale yaliyogeuka wakati fulani kuwa na vurugu, na anaamini wananchi wanayo haki ya kueleza hisia zao kwa sababu Kenya ni taifa la kidemokrasia. Sehemu ya vuguvugu la maandamano hayo yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 20 kutokana na makabiliano hayo ya waandamanaji pamoja na vikosi vya usalama. Anasema ilikuwa ni shinikizo la kumtaka Ruto aondoke madarakani. Shinikizo hilo halikufanikiwa, lakini baadhi ya makundi ya vijana yameapa Ruto kutokuwa rais wa muhula mmoja na watahakikisha hatorejea madarakani mnamo mwaka wa 2027 muhula wake wa kwanza utakapomalizika. Alipoulizwa na waandishi wa habari Kuhusu swala hilo, Ruto alisema kwamba sina wasiwasi wowote kwa sababu kufikia mwaka wa 2027 Wakenya watakuwa wameona matokeo pamoja na mipango niliyonayo kwa sasa. Tutoke huko mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuende tukaangalie kinachoendelea Mashariki ya Kati, ambapo wanasema kwamba mashambulizi ya Wahouthi wa Yemeni ndani ya Israeli yamezua wasiwasi mkubwa. Kombora ambalo lilirushwa na waasi wa Yemeni wanaungwa mkono na Irani huko Israeli na kupelekea kulia kwa ving'ora kwenye uwanja wake wa kimataifa wa ndege ni tukio la hivi karibuni zaidi katika majibizano ya kivita tangu kuanza kwa mapigano ya Gaza, wakati Israeli ikishirikiana kujibu njia za kijeshi. Wanasema hakuna ripoti zozote za mauaji ambazo zimearifiwa, ingawa vyombo vya habari vya Israeli vimeonyesha watu wakikimbia kuchukua hifadhi kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa. Mamlaka za uwanja huo zimesema kuwa shughuli za kawaida zimerejeshwa muda mfupi tu baada ya tukio hilo. Moto ulionekana kwenye eneo la vijijini katikati mwa Israeli ambako vyombo vya habari vimeonyesha kile kinachoaminika kuwa ni vifusi kutoka katika vifaa vya kunasa silaha kilichoanguka kwenye kituo cha treni kwenye mji wa Modi'in. Waasi wa Yemeni ambao wanafahamika kama Wahouthi wamekuwa wakirusha makombora pamoja na ndege zisizo na rubani dhidi ya Israeli tangu kutokea kwa vita vya Israeli na kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, karibu silaha zote zilizorushwa na waasi hao zimenaswa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Israeli zikiwa kwenye anga katika bahari ya Shamu. Mwezi Julai, droni ambayo inaaminika imetengenezwa nchini Irani na ilirushwa na Wahouthi iligonga mji wa Tel Aviv na kuua mtu mmoja huku ikijeruhi wengine 10. Pale nchini Uingereza, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Uingereza imekosoa Russia kwa kudai kuingia katika vita na NATO. Waziri wa mambo ya kigeni nchini Uingereza David Lammy amemkosoa rais wa Urusi Putin kutokana na onyo lake kwamba kuruhusu Ukraine itumie silaha za masafa marefu ndani ya Russia kutapelekea Moscow kuingia katika vita na NATO. Taharuki kati ya Russia pamoja na mataifa ya magharibi kuhusu mgogoro huo zimefika viwango vya kutisha wiki hii kufuatia kikao kati ya rais wa Marekani Joe Biden pamoja na waziri mkuu wa Uingereza Starmer kwenye ikulu ya Marekani kuzungumzia iwapo walegeze sheria ambazo zinazuia Kiev kutumia silaha za magharibi ndani ya Russia. Kwa muda sasa, rais wa Ukraine Zelensky amekuwa akiomba ruhusa ya kutumia makombora kutoka Uingereza aina ya Storm Shadow na yale kutoka Marekani katika kushambulia maeneo ya ndani kabisa ya Russia. Hata hivyo, Biden pamoja na Starmer wameonekana kuchelewesha hatua hiyo baada ya kikao chao cha Ijumaa. Putin kwa muda mrefu ameonya mataifa ya magharibi kuwa yanahatarisha vita vya nyuklia kwa kuunga mkono Ukraine.